Napenda kutoa rai kwa wananchi wetu. Wananchi wa Tanzania wengi hawapendi kutii sheria bila kushurutishwa. Hebu tu change mindset. Kila mmoja wetu ajaribu kufuata taratibu na sheria za nchi ili kuondokana na adha. Wananchi wanalalamika kwamba jeshi la polisi linawatoza tozo kubwa, lakini hatuna jinsi. Kama wewe hutaki kutii sheria, sisi lazima tutakukamata na tutakutoza tozo. Kwa hiyo katika kipindi hicho kuanzia tarehe 22 mwezi wa 3 2017 mpaka tarehe 28 mwezi wa 3 2017, jumla ya fedha zilizopatikana kwa ajili ya tozo ya makosa ya usalama barabarani ni shilingi milioni 661,440,000, ambapo jumla ya makosa yaliyotozwa hizo tozo ni makosa 22,047. Hizi pesa ni nyingi. Hizi pesa ni nyingi na ambazo zingewasaidia wao wananchi. Tunajua kabisa kwamba wananchi hali zao za kifedha sio nzuri, lakini wanafanya makosa, hatuwezi kuwasamehe. Kwa hiyo wananchi wajaribu kufuata sheria za usalama barabarani kwa manufaa yao na kwa manufaa ya taifa. Nje ya hapo sisi tutaendelea kuwatoza tu na kuwakamata. Lakini pia sasa tunaona labda wana pesa nyingi za kuchezea, kwa sababu ukiwaandikia kesho unakuta tena anafanya kosa lile lile, kesho kutwa lile lile. Sasa nafikiri tunajaribu kuona jinsi gani sasa ya kuwaweza kuwapeleka mahakamani, labda wakafungwa hata miezi mitatu mitatu, labda kidogo itawafanya kwamba waogope na wafuate sheria, kwa sababu kutoa hela imekuwa wanatoa tu kama wimbo na ni kitu cha kawaida. Tunaona sasa tutafute mbinu nyingine kwa kushirikiana na wanasheria ili kuweza kutafuta sheria ambayo itakaweza kuwabana angalau wafungwe miezi 3 jela ili liwe fundisho.